Acha leo nikwambie ukweli mchungu ili uweze kuelewa. Je, unajua kwa nini Zabron Singers hawapewi support kwenye hili tukio lao la msiba? So ukweli ni kwamba Zabron Singers wao kwanza kabisa ni Wasabato. Kwa hiyo ni watu ambao wao kujipodoa podoa sio sana, vitu hivyo wao havipo. Kama tunavyojua Wasabato ni watu fulani ambao wana misimamo. So bwana, ukweli ni kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wanabaguana. Yani ni ukweli kwamba ndani ya tasnia hii kuna ubaguzi, na ubaguzi huo si haba, ni ubaguzi mkubwa sana. So bana, nikirudi kwenye post aliyoposti Kisabela kwenye ukurasa wake wa Facebook, aliposti na akasema, waimbaji wa nyimbo za Injili mlichokifanya leo tutazungumza vizuri kesho, acha leo nipumzike kwanza. So bana, alipoposti hiki kitu, Bella alienda mpaka Muhimbili kule. Alipofika Muhimbili bwana, kuna hali aliyoiona na akaona kabisa kuna jambo kidogo inabidi tuzungumze. Waimbaji wa nyimbo za Injili hawakutokea hata kidogo. Kama mnabisha basi waambieni watuonyeshe ushahidi walioenda. Baada ya kutoka huko bwana Bella akaamua kuja kuposti hivi, na kuna watu walivyoona tu iposti wakaanza kumshambulia, ifute, kwa nini umeposti Uone kama unatuvunjia heshima, huku wengine wakimwambia ai hide kabisa hiyo posti. So bana, kuna huyu Bella bado akaja akaendelea akasema kwamba eti mwimbaji mmoja kaulizwa mbona haujaja msibani, akajibu yeye marehemu hajawahi kumuona msibani, ndio maana sijaja. Ngoja ninyamaze, kesho tutaongea vizuri. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba hawa waimbaji wana ubaguzi. Kwa hiyo kama yeye Marco alikuwa haendi msibani, ndo maana na wao wamegoma kwenda msibani. Akaja tena akaposti kitu kingine Bella kwenye comment yake akaandika kuna mwimbaji alimuuliza swali, Bella upo msibani huko Muhimbili? Bella akajibu ndio. Huyo mwimbaji akamwambia hawa Sabato wamejipodoa au kama kawaida yao. Hili swali aliulizwa tuna mwimbaji mkubwa kabisa hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna ubaguzi wa wazi. So bana, kwenye comment kuna watu pia wakaja wakasanukia hii issue wakasema mnabaguana kwa imani, mna shida nyie waimbaji. Huyu alikuwa ni Tumaini Msowoya. Kuna huyu mwingine Gloria Jafet akasema watakuwa hawajafika msibani bila shaka. Kwa hiyo huyu Glory anajua kile ambacho waimbaji wanakitenda, yani huwa hawaendi msibani. Huyu mwingine yeye akasema wamefanya nini? Yani aisee, ni aibu kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. So bana, kama utakuwa wewe ni mfuatiliaji wa misiba, basi utakuja kugundua kwamba sakata la misiba ama kwenye matatizo waimbaji huwa hawajitokezi, na wao eti wana misimamo yao. Misimamo gani? Basi usipoenda kwenye msiba mwenzako na wako hawaji. Kwa hiyo bwana Zabron Singers inasadikika walikuwa hawaendi kwenye matukio ya watu, kwa hiyo na wao wamewasusa. Ni kweli, ukitazama hili tukio utakuja kugundua kuna kitu kwamba watu
Nadhani kuna timu iliyoko Dar es Salaam ambayo iko kwenye msafara na sisi tulioko hapa nyumbani, wakishafika sasa huenda tukawa na usemi mmoja kuhusu hilo.
hususan waimbaji wakubwa hawaoneshi kumsupport.
Ndio, lakini kwa sasa hivi taarifa iliyopo ni kama ambavyo nimewaambia.
Wanaomsupport ni wachache sana, na wengi huwa hawamsupport kabisa. Kwa hiyo hili sakata linaloendelea sasa hivi, basi wewe utajua uende upande gani. Kwa hiyo ukweli ni kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wao wanabaguana. Kama unabisha, basi angalia hili tukio mwanzo mwisho, halafu tuambie wewe ni mwimbaji gani huyo ambaye unahisi ametoka kwake na kwenda msibani, kisha utuambie.